Unasema nafasi ya Roho Mtakatifu katika ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika ukomavu wa kiroho. Haleluya. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika ukomavu wa kiroho. Ninajua wote tunaelewa kwamba Yesu alipoondoka alituachia kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zilikuwa sababu nyingi, lakini sababu mojawapo nataka tujifunze leo ni sababu inayotufanya tukomae kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wote tunakubaliana na mimi kwamba tulipozaliwa katika ulimwengu wa mwili wa damu na nyama, kama ambavyo ulizaliwa wewe na mimi, tulikuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa watoto, tulikuwa tujui hili wala lile. Lakini tulipokuwa na kupata akili, tukafundishwa, tukajua hili na lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoingia kwa Kristo, maandiko yanasema tunazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazaliwa mara ya pili, tunakuwa watoto katika Kristo. Tuna maandiko yanasema tunakuwa watoto wachanga ambao tunakuwa hatujui tena mambo ya rohoni kwa sababu tumezaliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema kwamba mtu anayezaliwa katika mwili anakuwa hajui mambo ya mwilini kwa sababu ni mtoto. Mtoto anazaliwa ana hofu, hofu anajifunzia duniani. Si ndio jamani? Anazaliwa kila kitu kwake ni sawa. Ila hofu kwamba hiki acha, hiki fanya hivi, anajifunza akiwa wapi? Duniani. Kwa na wewe unapookoka unazaliwa mara ya pili katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuwa mtoto katika roho. Kwa unahitaji kupitia baadhi ya hatua ili uweze kukua na kukomaa uwe mtu mzima katika roho, kama ambavyo umekuwa na kukomaa na kuwa mtu mzima katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6. Tukianza mstari wa 5, maandiko yanasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka hapa Biblia inatuthibitishia kwamba upo wakati ambapo mtu anaweza akazaliwa kwa Roho. Na maandiko yanasema anapozaliwa kwa Roho anakuwa roho. Haleluya. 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 Inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, lakini kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hapa Yesu alikuwa anajibu swali la mwalimu mmoja wa Biblia, alikuwa anaitwa Nikodemo. Alikuwa alipoambiwa habari za ufalme wa Mungu, alipoambiwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, akasema inawezekanaje mtu akazaliwa mara ya pili wakati ameshazaliwa? Je, anaingia tumboni kwa mama yake na kuzaliwa mara ya pili? Yesu akasema hapana. Kilichozaliwa kwa mwili unachokizungumzia Nikodemo ndio hicho ambacho nakisema. Lakini upo wakati ambapo mtu atazaliwa kwa Roho. Na huyo mtu akizaliwa kwa Roho, kinachozaliwa sio mwili tena, bali ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana mpaka hapa watumishi wa Mungu? Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu anao nafasi ya kukufanya wewe uwe na ukomavu au ukomae kiroho? Maandiko yanazungumza, nasema kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa maana nyingine, hiki kitu kinahitaji material. Kiswahili tunasemaje? Kinahitaji nini? Kinahitaji malighafi za kiroho ili kiweze kuendelea kuishi na kukua, kwa sababu chenyewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako haihitaji kula wali na maharage, inahitaji malighafi za kiroho ili iweze kukua. Haleluya. Mwili wako unahitaji ule maziwa, upate vitu vizuri ule unakuwa, lakini roho yako haihitaji hivyo vitu, inahitaji vitu vya kiroho. Sasa vitu vya kiroho maana yake vinatoka kwenye kitu chenye asili ya kiroho kilicho na nguvu kuliko wewe, kinachoweza kubeba vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alipomwachia Roho Mtakatifu alisema hivi, sitawaacha ninyi yatima. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitawaacha ninyi yatima. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu anakuja kama baba yetu kutupa mahitaji yetu ya kiroho, kikiwepo chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hakuna namna huyu mtu aliyeokoka na kuzaliwa mara ya pili katika roho anaweza akaendelea na maisha yake ya kuwa katika roho na Ukristo kama hajampa nafasi Roho Mtakatifu ambaye Yesu amemleta kama baba, kwa sababu mtu asiye na baba ni yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu anakuja kuchukua nafasi ya kuwa baba katika maisha yetu, baba anayetoa mahitaji kwa watoto wake ili wakue na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi ni kwamba hakuna Mkristo wa kweli kama hakuna uhusiano na Roho Mtakatifu. Yaani kwa kifupi Ukristo wetu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Yaani hicho kinachotofautisha wewe na mtu mwingine anayesema ameokoka wakati hana Roho Mtakatifu. Yaani kinachokufanya wewe uwe Mkristo wa kweli, uzaliwe mara ya pili katika Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kinachokuzaa wewe ni Roho. Haleluya, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo ipo nafasi kubwa ya Roho Mtakatifu kukufanya wewe ukomae na ukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, naomba unielewe. Na hapa nataka nizungumze kitu fulani. Unapomzungumzia Roho Mtakatifu unamzungumzia Mungu ambaye aliamua kujifunua kwetu kwa namna ya Roho. Kabla Yesu hajaja alikuwepo Mungu Baba na alikuwa anafanya kazi kama Mungu kwa manabii, makuhani na vitu vingine. Si ndio jamani? Maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura ya kwanza kwamba huyo neno ambaye alikuwepo tangu mwanzo, ambaye Biblia inasema alikuwa ni Mungu, alifanyika mwili akaja kwetu tukauona utukufu wake. Huyo aliyefanyika mwili ndio Yesu. Tunakubaliana mpaka hapo? Sasa Yesu anasema hivi, mimi imewapasa ninyi mimi niondoke. Nisipoondoka huyo Roho hawezi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine Yesu sio kwamba aliondoka, aliondoka, alijibadilisha akaja kwa namna nyingine katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio, unanielewa? Yaani ukaenda mbinguni huwezi kukuta huyu Roho Mtakatifu, huyu Mungu, huyu Yesu. Hawezi kukuta. Na hata zile shuhuda za watu wanasema tumeenda mbinguni tumemwona, hawajai kusema tumeona Mungu, wanasema tulimwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa huu utatu umetokea kwa maana ya kwamba Mungu anapokuja kufanya kazi na watu aliamua kuja kwa namna tatu. Sasa namna hii ya Roho imetokea kwa sababu mojawapo. Sababu hii ni kwamba Yesu alipokuwa Galilaya wakati huo hakuwa Yerusalemu. Yesu asifiwe sana, katika mwili. Sasa ili Yesu aweze kuwafikia watu wote wa Yerusalemu, Galilaya, Samaria na huku mwisho wa nchi ambapo tuliko sisi, lazima awe katika Roho. Ndio maana tuko Mtwivila leo tunaabudu Mungu na Roho Mungu kwa mahali hapa, na watu wengine wako Marekani wanaabudu Mungu na Roho Mungu kwa mahali pale. Kwa nini? Ameamua kuja kwa namna hiyo ili wote wapate kile ambacho Mungu anakitaka. Utanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alipokuja alikuja kumfunua Baba zaidi. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja alikuja kumfunua Yesu zaidi. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu amekuja kufanya summarization ya Mungu halisi katika maisha ya watu. Amekuja kumfafanua zaidi katika maisha ya watu. Kwa yeye amekuja kukupa namna nzuri ya kukua na kuendelea katika maisha yako ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ingekuwa ni kumwamini Yesu tu na kuokoka, maana yake Yesu alikufa msalabani akaenda afu tukabaki. Tunabaki tu kumwamini Yesu, tunamwamini Yesu. Lakini kuna namna Yesu akasema nyinyi kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Kuna kitu hakipo kwenye maisha yenu mnakihitaji na ni lazima, bila hivyo hamwezi kufanya kazi. Ndio maana akasema mkishaipokea nguvu ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Sikiliza, mtu shahidi ni mtu anayejua habari za kitu anachokizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua habari za Yesu kabla ya Roho Mtakatifu? Swali kana, swali tembea nao. Lakini Yesu alikuwa anazungumzia habari ya kusema kwamba Yesu yuko Galilaya. Alikuwa anazungumzia siri za ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana lakini watu wa Mungu. Yohana sura ya 16 mstari wa 12. Lakini naomba nisome wa 12 na 13. Yohana 16 mstari wa 12 na 13. Maandiko yanasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, Lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Mstari wa 14 unasema hivi, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee tena mstari wa 15. Na yote alionayo Baba ni ya kwangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Umeona kuna linki, kuna uhusiano wa Roho Mtakatifu na Yesu na Yesu na Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa sasa? Kwa maana nyingine, unapomisi Roho Mtakatifu umemisi vitu kutoka kwa Yesu. Na vitu vya Yesu, Yesu anasema kwamba vile vitu sio vyake, ni vya Baba. Haleluya. Anasema mstari wa 12, lakini hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Yesu alikuwa anaambia wanafunzi kwamba nyinyi wanafunzi wangu nisikilizeni, ninayo mambo mengi sana ya kuwafundisha, lakini kwa aina ya ufahamu wenu na viwango vyenu vya kiroho mlivyo navyo hamuwezi kunielewa na kufanyia kazi ambayo tunazungumza. Lakini atakuja mwingine ambaye atawaambia, na yule atakayekuja Roho wa kweli hatawaambia mambo yake, atawaambia mambo yangu haya ambayo mimi leo nikiwaambia hamuwezi kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapomisi Roho Mtakatifu, unapokosa Roho Mtakatifu katika maisha yako, maana umekosa taarifa za Yesu. Tumeelewana mpaka hapo? Umekosa taarifa za nani? Za Yesu. Kwa hiyo wewe unajielewa kusema Yesu ni Bwana, Yesu anaweza, lakini huna taarifa za Yesu. Sasa Yesu anabadilisha ratiba ya maisha, nataka tuishi hivi. Wewe huelewi kwa sababu unadhani tu kwamba kuwa na Yesu ni inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema mimi ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyaelewa. Bado ni watoto, hamwezi kuelewa. Mkikua huyo Roho akija sasa ndio ataanza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inapozungumza kwa habari ya utoto wa kiroho, haizungumzi kwa habari ya umri wako ulionao. Inazungumza kwa habari ya ufahamu wako kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumza kwa habari ya ufahamu wako kuhusu Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Ngoja uone kwa nini hatari sana kuwa mtoto wakati Mungu anataka watu wazima. Anasema hivi. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Turuke mstari wa pili. Mstari wa tatu nasema hivi, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mrithi ni mrithi wa mali za baba yake. Akiwa mtoto ni sawa na mtumwa. Hana mamlaka ya mali alizonazo, hata kama serikali imemwandikisha na mahakamani ameandikishwa, lakini hana uhalali wa kushika, kuuza au kutumia vile vitu kwa sababu bado ni mtoto. Nisikilize. Hana uhalali sio kwa sababu ni mtoto kwa umbo au kwa miaka, ni mtoto kwa ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtoto kwa ufahamu wake. Ndio maana serikali angalau akifikisha miaka 18 wanaamini ana akili timamu, lakini watu wengine miaka 18 na akili timamu hawana. Umeanza kunielewa sasa? Kwa kinachotafutwa ni ufahamu, shida sio umri. Mungu asifiwe sana. Mungu anafanya kazi na watu waliokuwa, sio watu watoto. Anafanya kazi na watu wenye ufahamu kuhusu kile ambacho Mungu anafanya, anataka kukifanya. Maandiko yanazungumza kitabu cha Samueli kwamba Mungu akamwita Samueli, sura ya 3, akamwita Samueli, akamwambia Samueli, Samueli. Samueli akatoka akaenda kwa kuhani Eli. Akamwambia, Bwana umeniita? Akasema hamna, mimi sijakuita, nenda kalala.
Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Kwa sababu Eli alikuwa amekuwa na anaufahamu kuhusu Mungu, akasema huyu kijana atakuwa anaitwa na Mungu. Akamwambia hivi, nenda ukalale. Ukisikia tena na sauti na kuita, sema naam Bwana, niko hapa, sema mtumishi wako anafanyaje? Anasikia. Huwa napenda sana kwa sababu hapa kuna kitu kinanifundisha. Mungu hakuamua kusema na Samueli kwa sababu Samueli alikuwepo. Aliamua kusema na Samueli kwa sababu Samueli alijua kwamba anayeniita sasa ni Bwana. Kwa Mungu hakuwa na shida kwamba Samueli alikuwa anaitika anaenda kule. Mungu angeweza kumwambia Samueli rudi kwanza, mimi nasema na hata Mungu alimwacha mpaka atakapopata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka atakapopata ufahamu kwamba anayeniita ni Mungu sio yeye. Kwa hiyo alipomfundisha na kumwambia kuita ni Mungu, aliposema hivyo Mungu akaanza kusema naye. Na maandiko yanasema kwamba Samueli alishindwa kumwelewa Mungu kwa sababu alikuwa ni mtoto. Alikuwa sio kwa sababu ni mtoto tu, alikuwa ni mtoto na alikuwa hajamjua Mungu bado. Haleluya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Kwa tunaona iko nafasi ambayo Mungu anaitumia kututumia sisi, lakini sio kwa sababu tunataka kutumia, anatutumia kwa sababu sisi tumemjua. Mungu asifiwe sana. Kwa kuna namna ambayo unamjua Mungu kama Roho Mtakatifu anajifunua katika maisha yako na kukujuza zile siri ambazo Yesu amesema kwamba nikali nayo mengi ya kuambia, lakini mambo haya hamwezi kuyastahimili, lakini akija huyo Roho kweli atawatia katika kweli yote, atawapasha habari ya mambo hata yajayo. Na huyo Roho atanitukuza mimi, Yesu anasema, lakini hata yasema yaliyo yake tu, atayasema kutoka kwangu. Na mimi Yesu ambaye nawaambia sio yangu, ni ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa mtoto kiroho, kuna vitu unavikosa. Mtoto haaminiki. Mtoto hana msimamo. Mtoto ni mwoga, mtoto hajitambui. Haleluya. Mtoto ukimweka hapo anakula mchanga, ukimpa na soda anakunywa hapo hapo. Hajui kama atakuwa ni tena mchanga na soda. Mtoto haelewi. Mungu hafanyi kazi na watoto kwa sababu watoto hawaaminiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani mwako haviwezi kutokea mpaka utakapochukua hatua ya kumruhusu Roho Mtakatifu ukue. Ukishakuwa ndipo Mungu anaanza kukutumia. Tatizo ni kwamba wewe unatamani kwanza mpaka wewe ufikie viwango fulani vya kuona kwamba unaweza kufanya mambo fulani kwa ufanya. Mungu hafanyi hivyo. Mungu anafanya wakati ambapo umeamua kwamba kuanzia sasa nataka Mungu anitumie. Unapokuwa tayari tu, perfection huiweki wewe, anaweka Mungu ndani mwako. Hapo Mungu hafanyi kazi na watu waliokamilika. Ngoja nikwambie. Ukikamilika unakuwa kama Mungu. Mungu hafanyi kazi na watu ambao wanataka kuwa kama yeye. Anafanya kazi na watu ambao Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi na watu ambao wanamruhusu Mungu awakamilishe kwa sababu wao hawajakamilika. Nisikilize. Mungu anamwambia Musa nenda kawatoe watu kule wapi? Misri. Musa anamwambia Mungu, mimi nina ulimi mzito, siwezi kuongea. Na Mungu anafahamu hilo swala. Mungu akamwambia Bwana Musa, sikiliza. Mimi ndiye nimekuumba wewe ukiwa na ulimi mzito. Kwa unaponiambia habari ya ulimi mzito unarudia na alifahamu hilo swala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna namna ambayo Musa anaweza kusema siwezi kwenda. Ninachotaka Musa, uko tayari kwenda? Na Mungu alipokuwa mtaalamu hakutaka kumponya kumpa ulimi mwepesi. Akamwambia utaenda ulimi wako mzito ila nakuwekea huyo hapa Haruni. Hata wewe utakuwa wewe siwezi kuongea mbele ya watu wengi. Wewe ongea na Haruni, Haruni atawaambia watu. Sinaeleweka? Nenda kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotafuta perfection kwamba Mungu akutumie, Mungu anasubiri wewe uwe tayari akutumie na udhaifu wako. Nisikilize, Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa na mwili, alikuwa na tatizo lake fulani. Hamuomba Mungu amponye. Mungu asema, Paulo nisikilize, neema yangu inakutosha, fanya kazi, achana haya mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposubiri wakati ambapo utakuwa tayari kufanya kazi, Mungu anataka sasa uwe tayari kufanya kazi. Haleluya, haleluya. Nisikilize. Naomba uandike hiki kitu. Kiwango chako cha ukomavu wa kiroho kinategemea aina ya majukumu unayochukua katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wanasema mimi nimeokoka mwaka 75. It's okay, Mungu akubariki sana. Lakini umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Sababu mojawapo ya Yesu kutuokoa sio kwenda mbinguni tu. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Mungu alinifundisha unapoenda mbinguni na mbinguni kufanya nini? Biblia inasema hivi, tunaenda mbinguni kulipwa sawasawa na kazi. Kuna mtu ataokoka leo ataenda mbinguni akiwa anakata roho, si ndio? Yule akifika kwa anakuwa amekaa tu hivi. Hana kitu ambacho amefanya, hana taji, ila ameenda mbinguni. Na wewe uliokuwa mwaka 75 unataka uende ukiwa umekaa hivi? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sijui kama unaanza kunielewa. Kwa kuna nafasi ambayo Roho Mtakatifu amepewa ya kutukamilisha. Sababu mojawapo ya kutuokoa duniani ni kwamba Mungu anataka tuishi maisha ambayo yako yamekamilika tukiwa duniani. Yaani duniani unakuwa umekamilika, umefanya kazi ya Mungu mpaka umemaliza. Unapoondoka ukifika unaambiwa pole mwanangu, chukua taji yako. Yaani taji, ngoja nikwambie, taji ni tofauti na kwenda mbinguni. Unanielewa? Kuna taji ya uzima wa milele. Yaani wote mnapewa uzima wa milele, huo umepewa. Ila kuna taji ya utukufu. Umefanya kazi unapewa. Sasa kuna wengine watakuwa taji hawana, au wengine zitakuwa zimechoka choka zaidi, kaua kamoja tu, lakini wengine maua makubwa mengi yanapumzika mpaka chini. Kwa nini? Wamefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mbinguni kutakuwa na VIP kwamba pale wanakaa watu fulani. Kwa sisi wengine au wengine wanakaa hapo. Wengine wanakaa hapo. Kuna wengine wanakaa tu, yani wapo hapo. Haleluya. Lakini wameurithi ufalme wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Mungu anatamani tuishi maisha ambayo tutakuwa tumetumia muda wetu wote. Yaani maisha yetu yatakuwa na faida katika ufalme wa Mungu. Sio kwamba tu tunaenda mbinguni. Tutakuwa tumefanya kitu katika ufalme wa Mungu. Tutakuwa tumeleta impact katika dunia. Maandiko yanasema Daudi alipokwisha kuitumikia shauri la Bwana akalala. Alipokwisha kutumikia shauri la Bwana. Kwa kulala bila kutumikia shauri la Bwana hapo kuna tatizo. Haleluya. Haleluya. Na ukitumikia shauri la Bwana, yani wewe uogope kufa kwa sababu ndicho kilichobaki duniani. Maandiko yanasema Zakaria alipomuona Yesu yule kuhani, si ndio? Akasema sasa Bwana waweza kuruhusu. Si ndio? Waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Haleluya. Haleluya. Kwa aliishi anasubiri amuone huyu aliyetabiriwa ni yupi. Kwa maisha yake yote alikuwa anasubiri aone ile kusudi. Lakini hakuna namna unaweza kulifikia kusudi la Mungu kama hujafikia viwango vya kumruhusu Roho Mtakatifu akukamilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna namna hiyo. Hakuna hiyo namna. Watoto wachanga katika Kristo ni sawasawa na watu wa dunia. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema hivi: lakini ndugu zangu, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni. Sema tabia za rohoni. Bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Sema tabia ya mwilini. Kama na watoto wachanga katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia Wakorintho kwamba nyinyi ndugu zangu, mimi sikuweza kusema na ninyi kama watu wa tabia za rohoni, lakini kama watu moja, kama watu wa tabia za mwilini, lakini mbili, nimesema na ninyi kama watoto wachanga katika Kristo. Yaani kwa maana nyingine Paulo aliwachukua watu walioko nje ambao watu wa mwilini na watoto wachanga, akakaa kwenye darasa moja akaanza kuongea nao. Si umenielewa mpaka hapo? Kasema hivi, sikuweza kusema na ninyi kama watu wa tabia za roho, ila nimesema na ninyi kama watu wa tabia za mwilini, lakini nimesema na ninyi kama watu kama watoto wachanga katika nani? Kristo. Kwa maana nyingine, watu wa tabia za mwilini hawawezi kuelewa mambo ya kiroho kama ambavyo watoto wachanga katika Kristo hawezi kuelewa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaanza kufanya kazi kuanzia roho. Kwa unapo miss connection ya Roho Mtakatifu, manake unakosa taarifa za kwamba Mungu anataka kuanzia wapi. Watu wanashangaa jambo limetokea. Mambo ya Mungu sio mambo ya Mungu. Hili jambo lilikuwepo pale. Ngoja nikwambie. Ibrahimu aliambiwa kwamba wale jamaa wale malaika walipita pale wakamwambia bwana, huyu jamaa hatuwezi kumficha hili jambo. Huyu lazima tumwambie kwamba tunaenda wapi? Sodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna Ibrahimu alikuwa Za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Mungu hafanyi kazi na watoto, tena watoto wachanga hafanyi nao kazi. Mungu mbona nitumii? Hakutumii kwa sababu bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu una umri mdogo, ni kwa sababu ya ufahamu wako. Na kuna namna unaweza ukaongeza kiwango chako cha ufahamu kama hujamruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye mwenye taarifa za kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema jambo la kwanza, kiwango chako cha ukomavu wa kiroho kinapimwa na aina ya majukumu unayochukua. Wewe pima kwamba nafanya nini kwenye ufalme wa Mungu, majukumu yangu ni yapi? Utajiona kwamba mimi bado ni mtoto au mimi bado ni mkubwa. Unahitaji kutabiriwa na nabii yote. Unahitaji kujiangalia kwamba mimi bado ni mtoto au ni mkubwa, kutokana na kiwango cha majukumu yako unafanya unayochukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, aina ya majukumu unayoyachukua yanategemea ufahamu wako. Nimezungumza sana swala ufahamu. Yanategemea ufahamu wako kuhusu Mungu. Tulipozaliwa mara ya pili, tumezaliwa katika ufalme wa Mungu. Tumefanywa kuwa raia wa ufalme wa. Kama wewe raia wa Tanzania na hujui jambo lolote linaloendelea kwenye nchi ya Tanzania, kuna matatizo kwenye ufahamu wako. Hata kama wewe sio mwanasiasa, upendi siasa, lazima ujue kwamba sasa hivi tuna rais mpya. Si unafahamu hilo swala? Kama hujui hata hilo, kuna tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe na taarifa kamili kwamba mimi ni raia wa Mungu na mimi nina haki kwa sababu mimi ni mwana. Kinachonisumbua nashindwa kupata haki zangu kwa sababu ya utoto. Kwa hiyo naweza kufanya niache utoto nipate haki zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kinachotakiwa ni kuacha utoto, na utoto unauachaje? Unauacha utoto kwa kuamua kuchukua majukumu mapya. Haleluya. Na unaanzaje kuchukua majukumu mapya? Unaanza kupata taarifa sahihi. Haleluya. Unaanza kupata maarifa sahihi ya kukusaidia kufanya majukumu mapya unayotaka kuyafanya. Hata duniani tu huku ukitaka kupandishwa cheo unasoma kidogo. Unaelewa? Unasoma kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulikuwa tu mwalimu wa kawaida. Sasa unataka angalau hata afisa elimu pale. Huwezi kuchukua kidogo. Watu ukipelekwa tu huwezi kuanza kasome kwanza, kachukua hata kozi kwanza. Kidogo hata miezi miwili. Si ndio jamani? Kwa nini? Kuna aina mpya majukumu yachukua. Hayaendani na ufahamu wako wa awali ulionao. Kwa ili uweze kuyaweza yale majukumu, unahitaji ufahamu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida tu, yani hii shida nasema hii shida sio ipo Mtwivila, ipo nchi nzima na duniani kote. Watu wanatamani kupata mambo mapya wakiwa na ufahamu wa zamani. Mungu hatoi mambo yake zigizaga kiasi hicho kwamba anakupa jambo jipya ukiwa na ufahamu, haiwezekani. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna vitu Mungu anatupa wote, ila kuna vitu anawapa watu special. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofautisha kati ya kibali na neema. Neema tumepewa, ila kibali lazima utafute. Mfano tu mzuri, Biblia anasema hivi, ajipatiaye mke apate kitu tena, ajipatia kibali kwa yaani, kumbe kile kupata mke tu kunaleta kibali. Kama wewe hujaoa, kuna kibali fulani huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza kuelewa? Kwa kibali kinakupa nafasi ya kwenda sehemu ambazo watu wengine wako disqualified kuingia pale. Hawastahili kwenda pale kwa sababu na kibali. Kibali sio neema, kibali kinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unatamani Mungu akupe hatua nyingine, lazima utafute hatua hiyo. Hatua haziji tu, utakuwa Mkristo wa ngoja nikwambie, na ukiwa Mkristo wa kawaida tu huna kitu cha kufanya, hata mbinguni kwenda ni kazi. Utanielewa? Huna kitu, ngoja nikwambie, huna kitu cha kufanya. Yaani wewe huna kitu cha kufanya. Huna chochote kile. Hey, sijui nisemeje. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Natamani ukitoka hapa uanze kuona kwamba unayo kazi kubwa sana. Na hii kazi sio ya mchungaji. Tumeshahubiriwa sana. Yaani imefikia mwisho, inatosha sasa. Tuanze, kuna mambo ya Mungu umeyanyamazisha kimya. Hayatokei kwa sababu umekaa kimya. Umebaki na ufahamu wako ule ule tu. 1 jumlisha 1 2, 1 jumlisha 1 2. Ukiambiwa 1 jumlisha 1 4 unasema hapana. Lazima useme kwa nini ni 4, unatafuta kujua. Inawezekana kuna formula nyingine unahesabu unaijua.
Haleluya. Haleluya. Lazima utafute maarifa mapya. Na maarifa haya hayaji kwa sababu unasoma Biblia, yanakuja kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kukusaidia na kukufundisha. Maandiko yanasema atawafundisha na kuwatia katika kweli yote. Sio nusu, kweli yote. Kwa kuna mambo mengine Yesu aliyabakiza kuyasema. Uking'ang'ania tu Yesu nisaidie, Yesu anakuambia mimi haya mambo nimeshayatoa, tafuta Roho Mtakatifu atakupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio umeelewa? Sijui kama naeleweka. Nikasema hii injili mbona ilikuwa injili ngeni fulani. Haleluya. Kwamba kuna vitu unahitaji kuvipata sio kwa Roho, yaani sio kwa Yesu, unahitaji kuvipata kwa Roho Mtakatifu. Nimefundisha nimesema hivi, ndio Yesu amejifunua kwa namna nyingine katika Roho. Sawa eh? Ni yule yule tu, yaani Mungu Baba na ni yule yule tu. Amejifunua kwa namna mpya. Ukienda kwa Yesu sana, maana unamrudisha Yesu yule old version, yule wa Galilaya, unamrudisha yule. Yesu ameanza kuoperate katika Roho, anatamani na wewe uende katika Roho kule kule aliko. Kwa sababu wewe umezaliwa katika Roho, umekuwa kiumbe katika Roho. Hakuna namna unaweza kumpata Roho kama haujamfuata aliko ambako ni katika Roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa iko nafasi ambayo Mungu anataka mchana wa leo kila mtu achukue hatua ya kutafuta maarifa mapya, ya kuamua kwamba Mungu, sasa imetosha kuwa katika hali ya utoto. Imetosha kuwa katika hali ya utoto. Utoto wa kiroho unamzuia Mungu kufanya mambo katika maisha yetu. Mimi nawaambieni, unamzuia Mungu. Unakuwa uelewi, yani unakuwa uelewi jambo na uelewi. Mungu anaanzaje kufanya? Ukiona Mungu amefanya jambo na mwenyewe unashangaa kuna tatizo fulani. Yaani unashangaaje wakati wewe ni mwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo Mungu anafanya kwa sababu anataka, lakini kuna mambo lazima Mungu afanye kwa sababu wewe unaelewa kwamba Mungu anafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa iko nafasi ambayo Mungu anatamani kanisa likue, litoke kwenye utoto. Utoto unawafanya Wakristo wanatangatanga. Utoto unawafanya Wakristo hawawezi kuomba. Ukristo unafanya utoto unawafanya Wakristo wanashindwa kusoma Biblia. Utoto unawafanya Wakristo hawana msimamo wowote kuhusu imani yao. Huna msimamo. Leo umeenda kule umekosa, umerudi huku. Labda huko kuna nini? Biblia inasema Mungu anaishi ndani. Unapotafuta Mungu, unapomtafuta Mungu wangu, unakimbilia mimi, unajikosea, alafu unamkosea Mungu aliyoko ndani yako. Kwa sababu yeye anajua yuko ndani yako. Unapokuja huku kuwa na kitu kingine extra ambacho Mungu alinipa mimi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi ni viungo, wewe unacho kitu kwa ajili yangu na mimi ninacho kitu kwa ajili yako. Ukija kwangu maana yake kuna kitu ambacho Mungu amenipa kwa ajili yako, sio kwa sababu unamtafuta Mungu. Mungu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anafanya kazi kuanzia ndani yako. Maandiko yanasema hivi, ashukuriwe Mungu. Waefeso anasema hivi, ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa magumu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Si umeshaona sasa? Umeshaona? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Kumbe iko nguvu inayofanya kazi ndani yako, ila wewe umeiacha, unatafuta nguvu inayofanya kazi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inayofanya kazi ndani yangu ni kwa ajili yangu. Kwa sababu na mimi iko nguvu ndani yangu inayofanya kazi kwa ajili yangu. Na wewe iko nguvu ndani mwako inayofanya kazi kwa ajili yako. Ila umebaki kwenye hali ya utoto kwa sababu unaona kama huyu ni special sana. Hakuna special. Wewe ni special, ndio maana Mungu amekuacha hai mpaka leo. Iko kazi kwa ajili yako. Tatizo unatafuta wakati ambapo utakuwa tayari kufanya. Wakati wa kuwa tayari kufanya ni sasa, na anza kufanya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu anataka watu walio tayari, sio watu wanaoweza. Umeelewa? Anataka watu walio, sio wanao. Kwani unafanya wewe? Aya, akaja mtu mwambie mgonjwa huyu, unasema Mungu mimi siwezi. Kwani wewe unaponya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu akamwambia mama pale fulani anaumwa, ngoja nipige simu mchungaji. Sio tatizo. Ila unajidisqualify, unajitoa kwenye viwango ambavyo Mungu anaweza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kukutumia wewe, sio mchungaji. Unafikiri kwa nini wale watu wakwenda kwa mchungaji? Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu anataka uwe tayari. Swala la mgonjwa kupona au apone, hilo swala wewe halikuhusu. Wewe ni kufanya Yesu alichosema. Yesu alisema Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufikia viwango hivyo unamhitaji Roho Mtakatifu akupe neema, akupe msaada wa kukua na kuamua kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano fulani kwamba mhubiri mmoja alimfuata mhubiri mwenzake akamwambia, "Unawezaje kufufua maiti? Yaani unawezaje? Maana mimi nafanya huduma sana lakini naona mbona sijawahi." Ile mhubiri alimjibu tu kirahisi, "Umewahi kuombea maiti?" Akasema sijawahi. Sasa unafufuaje kama hujawahi? Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake kama unataka kufufua maiti, tafuta sehemu kwenye msiba, achia upako pale. Haleluya. Haleluya. Swala linatakiwa ni kuanza kwamba sasa nimeamua kufanya moja mbili tatu, mambo yatakuwaje? Hilo swala wewe likuhusu, kwa sababu maandiko yanasema njia za Bwana hazichunguziki. Wewe fanya, yeye ndiye anayetimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna tafuta kwamba labda ukitaka kufufua maiti fanya moja mbili. Tafuta sehemu. Unajua Yesu hajatupa fomu, unaelewa? Katupa fomu ndogo tu, tumia jina langu. Yaani ukifanya kutumia jina basi. Hakusema nenda akachukua maji kidogo changanya changanya rusha juu hivi afu kiadaka kamuombee. Bandiki mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Hiyo ndio kanuni yetu. Na kwa imani hata usipoweka mkono hapa, hata mtu akiwa Dar es Salaam unamwombea anapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwamba Mungu ameenda mbele zaidi ya viwango ambavyo sisi tupo hapa. Ndio maana kuna vitu tokee. Mungu ameshafika kule, atusubiri, sisi tupo hapa, tunasubiri hapa. Anataka tuende kule aliko anakofanyia kazi yeye. Na Mungu anafanyia kazi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanyia kazi katika ulimwengu wa roho. Unahitaji kukua kiroho. Yesu alipokuzaa katika roho kupitia Roho Mtakatifu hakutegemea uwe hivyo hivyo, hajakuokoa ili ukae. Amekuokoa, amekupa kazi ya kufanya. Kwa kama amekupa kazi ya kufanya, nataka uifanye kwa sababu ndicho alichokuitia. Ukikaa maana yake anasema Yesu umeniita lakini mimi siwezi kufanya kitu nilichofanya. Kwa kama huwezi kufanya kitu alichokuitia Yesu, maana yake wewe hufai, toka tuchukue mtu mwingine. Ndio maana nimesema kama huna kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu, hata mbinguni ni shida. Kwenda mbinguni ni bahati nasibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa sababu hakuna kitu kinachokufanya mtafute Mungu. Hakuna kitu kinachokufanya mtafute Mungu. Kuna watu hawawezi kuomba. Wewe ndio watu hawawezi kuomba kwa sababu hawana cha kuombea. Unafahamu hiyo? Au hivi au mnafikiri na Natania? Yaani ukijua kwamba nina kazi Mungu amenipa. 1 2 3 lazima utaomba. Lazima usome neno. Lazima utafute vitu vya kujifunza kuhusu Mungu. Lakini huna chochote kile. Yaani sana mwanafunzi kama huna mtihani unasoma ili wewe. Kwa elimu ya Tanzania ambapo sikia imetangazwa test, kesho kuna test basi. Usiku unaweka beseni pale chini, unaweka miguu kwenye beseni, una kesho. Tukishamaliza pale funika daftari, nenda mambo yetu. Mpaka siku nyingine atakapotangaza. Kwa tusipotangaziwa mwaka mzima tunasoma tu, hatuna shida, tunasoma tunaandika, funika daftari. Kwa Mungu hatuendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Muda tuliopewa kuishi hapa duniani ni mfupi sana. Una mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huo huo muda Mungu anautaka huo huo utumie kwa mambo yake. Kinachotusumbua ni utoto. Utoto unatuzuia sisi kufanya mambo na Mungu anashindwa kudhihirisha vitu ambavyo amewekeza ndani yetu. Watu huwa wanasubiri wabandikiwe, wapewe huduma, wafanyiwe impartation. Unanielewa? Kuna watu wanaelewa impartation, yaani kwamba mimi kama mimi ni mwalimu, nikuombee upewe huduma ya mwalimu. Ndio uanze kufanya. Mungu amekuwekezea huduma ndani mwako, amekuita, ameshaweka. Maandiko anamwambia, Biblia inasema Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua. Si ndio? Na nimekufanya kuwa nabii wa. Kwa Yeremia alikazaliwa ni nabii, ila hajielewi, anacheza na watoto wenzake tu pale, anakula udongo, anarukaruka nini. Ni nabii ila haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu kipo ndani mwako ila wewe huelewi na hakiwezi kutokea. Kwa Yeremia akikutokea mpaka Mungu alipomwambia kwamba wewe nimekuweka kuwa nabii. Yeremia akasema ah, kwa automatically akajikuta ameacha mambo ya kitoto. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, lakini sasa nimekuwa nimeyabadilisha mambo ya kumbe yako mambo ya kitoto ambayo wengi tunayafanya tukizani kwamba tutapokea vitu vya utu uzima. Ili uweze kupokea vitu vya utu uzima lazima uache mambo ya kitoto ufanye vitu vya kiutu uzima.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana.
Yesu asifiwe. Kwa yako mambo lazima tukubali kuacha. Na sababu mojawapo ya kuacha ni kuacha visingizio. Watu na visingizio vingi. Mimi naogopa, mimi siwezi, mimi nimechoka. Hizo ni sababu za kitoto. Haleluya. Haleluya. Yaani ni mfano mzuri. Ulivyokuwa kwenu, ulivyokuwa mdogo, ukiambiwa naenda dukani usiku, mimi naogopa. Ila saa hizi umeshakuwa mtu mzima, huwezi kusema naogopa. Kwa sababu mtoto mwenyewe anakuangalia baba, yaani anakuangalia baba sasa anatakiwa atoke hapa nje. Huko nje kuna sauti na ngurumo. Baba anatakiwa atoke. Huwezi kusema mimi naogopa. Kwa nini umeacha mambo ya kitoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea na mambo ya kitoto manake wewe na mtoto wako mko sawa, ila mnatofautiana umri tu. Ndio maana Yesu akasema hivi, Paulo akasema hivi, mimi sikuweza kusema na ninyi kama watu wa roho, nimesema na ninyi kama watu wa tabia za mwilini, lakini pia kama watoto wachanga katika Kristo. Watoto wachanga katika Kristo hawatofautiani na watu wa tabia za mwilini. Wote waoga, wote waongo, yaani wote ni wachanga, wako vile vile wote. Yaani wewe uliyekuja na sali hapa na unachofanya chochote kile, ni sawa na mtu ambaye haji kanisani. Kwa sababu naye hana chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Natamani usione kama nakufurahisha, natamani uanze kuona kwamba kuna kitu Mungu amekupa kikubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu Mungu amekupa kikubwa sana ambacho lazima uanze kukitumia. Malighafi yoyote ikiwa malighafi tu haiwezi kuleta matokeo mpaka itakapoanza kufanyiwa processing. Si ndio jamani? Mchakato. Yaani kwamba hii ngozi ya kwamba kuna viatu vya ngozi ya ng'ombe. Unaweza kuchukua ngozi ya ng'ombe ukavaa hiyo? Hamna. Kwa lazima uchukue ile ngozi, ipeleke kiwandani, ikaushwe, ifanye hivi. Yaani kuna namna inapitisha mwisho wa siku inatoka kiatu unavaa. Unasema wow, umependeza. Haikuwa rahisi kupata kiatu mpaka kilipopitia kwenye nini? Kwenye mchakato. Kwa hakuna namna rahisi unaweza ukawa mtu mzima kama Roho Mtakatifu hajakulea. Mimi nasema hivi, tumeachiwa yeye kama baba yetu. Yesu akasema hata tuache sisi nini? Yatima. Kwa tusipokuwa Roho Mtakatifu sisi ni yatima. Hatuna chakula, hatuna maji, hatuna nguo, hatuna chakula. Umeelewa? Yaani ndio mahitaji ya msingi ya kibinadamu yale. Yaani mtu yote atakiwa yapate. Uwe na baba usiwe na baba lazima uyapate. Sasa usipokuwa na baba maana yake utakuwa unajipambania mwenyewe. Kwa kiroho wako watu wa hivyo ambao ni mayatima kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mayatima kiroho, hawapati mahitaji ya msingi kutoka kwa Mungu ambaye ni baba yao. Yesu asifiwe sana. Mahitaji ya msingi Mungu atamani kukubariki na bado ni mtoto. Na maandiko yanasema mtoto mrithi hapo mtoto ni sawa na mtumwa. Kwa Mungu akiangalia huyu bado ni mtumwa, huyu bado ni mtoto. Na achaje baraka huyu mtu. Huyu mtu anaomba kitu fulani hawezi. Ndio maana wewe nikwambie. Kuna vitu naomba tujibu kwa sababu vitu vile ni vikubwa kuliko sisi uwezo wetu wa kiroho. Na kuhakikishia kama unabisha, nenda leo, omba, funga mwaka mzima, mwambie Mungu nipe gari. Kuna watu wanapewa gari wengine hawapewi. Zipo sababu nyingi, ila sababu moja wapo Mungu hakuamini. Kuna mtu kishampa gari ndo aje kanisani. Ila kuna mtu kimpa gari ndo anawahi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Yaani mfano ni kama utaratibu, kuna mtu akibarikiwa ndo haji. Ila kuna mtu akibarikiwa ndo anasema sasa hapa ndo namtumikia Mungu. Kwa Mungu ni bora akupate wewe ukiwa masikini kuliko akupoteze na mali ambazo amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bora akupate wewe. Sasa tunachotaka sio tu Mungu atupate. Mungu atupate lakini atupate na vitu vingine ambavyo amewekeza ndani mwetu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sio tu kwamba twende mbinguni, twende tukiwa tumefanya kile ambacho Mungu ametupa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio tu kwamba Mungu atupate tu sisi, atupate na vitu vyetu. Ndio maana wakasema, wana Israeli wakasema tutaenda kutumikia Bwana na mali zetu, si ndio? Hatuachi kitu chochote, tunaondoka hata kwato ya ng'ombe tunabeba. Inawezekana wakasema hatujui Mungu atataka nini cha sadaka. Inawezekana Mungu asema sitaki ng'ombe, nataka tu kwato. Kwato zote tumeacha Misri. Tutafanyaje? Wakabeba kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa iko nafasi kanisa ya kuamua kumpa Mungu na Mungu Roho Mtakatifu nafasi ya kukukamilisha, kumpa nafasi ya kukukuza. Mimi naweza nikasema hivi, yaani acha vitu vyote, tamani Roho Mtakatifu. Hebu anza kufanya kazi katika maisha yako. Anza kufanya kazi katika maisha yako. Anza kufanya kazi katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi utaviona ni vyepesi kwa sababu Mungu ameamua kuingilia kati. Vitu vingi ni vigumu kwa sababu wewe unataka vile unavyotaka. Wewe nikwambie, kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Sawa eh? Kwenye maisha yako. Sio mapenzi yako, mapenzi ya Mungu. Ukisema nataka leo kula ugali na nyama, Mungu anakuambia no, kula ugali na matembele. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, unasema asante Mungu. Umeshanielewa? Yeye ni mapenzi yako, anasema kwa kweli nahitaji ugali na nyama. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaamua kufunga saba kavu, sio kwa sababu hana chakula. Sawa? Mungu amwambia funga, na kwa sababu yale mapenzi ya Mungu yanatimizwa kupitia yule mtu, hajaamua yeye. Ndio maana nikwambie kufunga huwa watu tunafikiria tunaamua tu sasa, naamua tu sasa. Unahitaji kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Ukiamua ukifika sasa unafunguliwa. Na ukifunga njaa inauma sana kuliko kushinda na njaa. Kawaida. Umeelewa? Ukiwa busy na mambo yako tu kazini ujala, unaweza kufika jioni wow, sawa. Ila sema leo nafunga. Ile usiku tumesema kesho nitafunga. Ikifika saa 4, yaani saa 11 ile asubuhi unaanza kuona hali imekuwa ni tete. Unawaza mpaka ifike jioni. Siwezi. Lakini hayo huyawezi wewe, anayekuwezesha ni Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibiolojia haiwezekani kukaa siku 7 ujala, utakufa. Si ndio? Lakini watu wanaweza. Wanawezaje? Mungu yupo anayewawezesha. Kwa kazi moja wapo ya kutimiza ya Roho Mtakatifu ni kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Watoto wote wachanga kiroho hawawezi kutimiza kusudi la Mungu. Sio kwa sababu walipo, ni kwa sababu kwanza hawajui kama wana kusudi la Mungu. Mbili, hawalijui hata kusudi la Mungu. Na tatu, hawajui watalitimizaje. Kama hujui maana yake huna cha kufikiria hata nitalitimizaje. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakwambia wewe unataka kufanya moja mbili tatu. Na unafanyaje? Anakuambia cha kufanya. Kwa wewe ni chombo Mungu anakutumia kufanya anachotaka kufanya kwa ajili ya watu wengine. Kila kitu ambacho Mungu amekupa sio kwa ajili yako. Lazima ufahamu. Huduma Mungu aliyokupa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukikaa kimya, maana yake kuna sehemu katika ufalme wa Mungu umeweka gap. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Anza kuingia ndani ya moyo wako, anza kuona kwamba inawezekana ulichelewa, lakini kwa sababu Mungu ametupa ujumbe huu mchana wa leo, bado nafasi ipo. Bado nafasi ipo ya kumwambia Mungu, Roho Mtakatifu nisaidie. Natamani mimi ni dhaifu. Mimi ni dhaifu ndio Mungu, siwezi kufunga. Mimi ni dhaifu Mungu, siwezi kusoma Biblia nikaelewa. Sema Mungu, mimi ni dhaifu lakini nataka nianze hapa hapa, wewe utanikamilisha. Hatuanzi kufunga kwa sababu tuliweza lini kufunga? Tunaanza kufunga kwa sababu tunajifunza. Yesu asifiwe sana. Na nimesema hivi, kiwango cha majukumu yako unayochukua kinategemea na ufahamu wako. Mungu yuko limited kwenye ufahamu. Unafahamu hivyo? Yaani ufahamu wako unamwambia Mungu ishia hapa hapo. Yaani unapoelewa ndio Mungu anapoishia. Sio kwamba hawezi, ila ndipo anapoishia. Ngoja, mfano rahisi ni huu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, si ndio? Ila sio kila mtu kwake Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama hajafahamu na kuamini hivyo, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ila haifanyi Yesu asiwe Bwana. Yesu ni Bwana automatically, yupo hapo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ila kwake yeye ambaye hajamkubali na kumwamini, sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atakuponya kwa sababu unajua Mungu anaponya. Mungu atakubariki kwa sababu unajua Mungu anabariki. Mungu atakuinua kwa sababu Mungu anajua atakuinua. Mungu atakusaidia kwa sababu unajua Mungu atanisaidia. Usipojua hivyo, hawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo nafasi ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha wewe kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, kukupa maarifa mapya katika Mungu yatakayokufanya wewe ukue na kuendelea zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa kusudi la kujifunza jambo hili mchana leo ni kwamba tunamhitaji Mungu atusaidie tuweze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waefeso, tumalizie Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Tunamalizia Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Efeso 1 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 18, Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 ni muhimu sana, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yetu ina macho. Kwa maana nyingine, wewe unayekuona hivi, kuna wewe mwingine ambaye kwenye ulimwengu wa roho. Yaani wewe mwingine. Au wewe sema hivi, ukienda mbinguni mwili wako utauacha hapa duniani, si ndio? Hata kama hujafa, Yesu akirudi, Biblia inasema utabadilishwa mara moja, si ndio? Kwa ule mwili, ile roho yako, ule mwili ndio unao katika ulimwengu wa roho, ndio utaenda kurithi wapi? Mbinguni. Sasa ule unao moyo, Biblia inasema hivi, macho ya ule moyo wako yatiwe nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe shida sio kuwa macho, kuna watu na macho ni vipofu, si ndio jamani? Ana macho na nini? Kipofu. Kwa shida sio macho, shida ni kwamba unaona. Haleluya. Haleluya. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame.